Namtangulizaga siku zote na sijawahi kushindwa. CCM oye! Ndugu zangu, la pili ni washukuru sana. Tunashukuru sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, viongozi wote wa chama, kuanzia waheshimiwa mabalozi hadi wananchi ambao wameendelea kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi. Mmeshiriki uchaguzi ipasavyo mwaka jana, mmetuletea wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji wa Chama cha Mapinduzi. Mmekuwa mstari wa mbele, bila nyie tusingeshinda. Tunasema asante sana na Mungu awabariki. Alafu mwambie mwenye wivu ajinyonge. Ndugu zangu, leo tumekuja hapa kwa sababu ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi toka 1977. Maana yake ni kwamba yani Chama cha Mapinduzi kwa miaka 48 kimefanya mambo makubwa sana. Ukicheki hapo kulia kwangu, unaona hiyo barabara hiyo ni lami. Zamani ilikuwa haipo. Miaka 48 iliyopita ile lami ilikuwa haipo. Kwanza barabara ilikuwa upande ule, kama mnakumbuka. Ilikuwa kule CCM oye. Alafu eti kuna vijitu vimekaa sehemu vinasema Chama cha Mapinduzi hakijafanya kitu. Yaani CCM haijafanya kitu. Huyo wa kumpuuza. Miaka 48 iliyopita ile nguzo ya umeme ilikuwa haipo pale. Uongo kweli? Mnaona ule mtandao wa umeme unatembea kule? Haukuwepo. Lakini kuna watu wamekaa sehemu eti wanasema Chama cha Mapinduzi hakijafanya kitu. Jamani, kweli uongo? Uongo. Mimi nafikiri wengine wanahitaji tu utandawazi wa kusambazwa, waangalie angalie maeneo wajifunze kidogo, au wapate elimu kidogo, au mnasemaje? Yaani kitu unaona kwa macho, unakigusa kwa mkono, anasema hakijafanyika. Mmemsikia mheshimiwa mbunge anaongea hapa, anatiririka. Mmemsikia mkumsikia?
Tumemsikia.
Hospitali haikuwepo, nini haikuwepo, nini nini, eh? Lakini vipo sasa hivi. Tumepita kuona nyumba ya walimu, tumepita kuona kituo cha afya, tumepita kuona zahanati, tumepita kuona tenki la maji ambalo ni moja ya changamoto umeitaja. Jamani, nyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mama Samia kafanya kazi bwana. Mama Samia kafanya kazi. Ndugu zangu, wakati Dr. Samia anaingia madarakani, ile Stiegler's Gorge, bwawa la Mwalimu Nyerere lilikuwa bado ndo limeanza, si ndio? Sasa hivi linaenda kukamilika. Hajaweza kweli?
Ameweza.
Amefanya. Ameingia, SGR inaanza kujengwa. Uongo kweli? Sasa hivi unateleza, unaenda Morogoro, unaenda mpaka Dodoma. Yaani safari ya masaa 8 unatumia masaa 3, ikizidi sana 4. Unaweza ukaamka asubuhi ukaenda ukafanya kazi Dodoma, ukarudi kulala nyumbani saa 5 usiku. Hapo vipi? Na mambo yanaendelea, mtandao unaendelea mpaka kufika Kigoma kule mwisho wa reli. CCM oye! Alafu kuna mtu amekaa sehemu kabisa anajadili. Unajadili nini? Ndugu zangu, kwenda kwenye mambo ya umeme, nimeona hapa mmeandika changamoto ya umeme vitongoji. Umeme, ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ifikapo 2025 mwishoni tunapomaliza, tuwe tumeweka umeme vitongoji vyote, maana vijiji alafu vitongoji inaenda kwa awamu. Mpaka sasa hivi tumemaliza vijiji vyote, tuko kwenye vitongoji, na mpaka sasa hivi vimebaki vitongoji karibia 40 na kwenda hapo mbele ambavyo vinaenda kuwekwa, alafu tuingie kwenye umeme jazilizi. Tumeituma hiyo kazi Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani na wame